Na mtazamaji, sasa tuvuke michezoni. Timu ya Spiders FC ndiyo bingwa mpya, ndiyo mabingwa katika michuano za Marachi North Cup baada ya kuwacharaza wapinzani wao Mungabo FC ambao mabao 5-3 katika fainali zilizofanyika katika uga wa Butula kunradhi, katika uga wa Butula Polytechnic. Mechi hiyo iliandaliwa na afisi ya mwakilishi wadi ya Marachi kaunti ya Busia, Simon Asuka. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala anaarifu zaidi.
Hii ni baada ya timu hizo kutoka sare ya bao moja kila upande katika dakika 90 za kawaida kupitia kwa Alex Kwena wa Mungabo FC, huku Franklin Kwena akifungia Spiders FC na kusawazisha. Hali hiyo ililazimu timu hizo kuchapa matuta, kisha Spiders FC wakifunga mikwajo yote 4 na wenzao Mungabo wakifunga 2 na kupoteza 2. Kwenye mikwajo hiyo ya penalti, Spiders FC walipata mabao yao kupitia kwa Franklin Kwena, Eugene Otieno, Oscar Wesonga na Victor Otieno, huku Lucas Onyango na Alex Kwena wakifungia Mungabo FC, kisha Peter Onyango na Evans Recto wakipoteza. Aidha, kipute hicho kilishuhudia michezo ya voleboli, netboli na soka ya kinadada. Katika mchezo wa voleboli ya wanaume, vijana wa Butula walioondoa Mungabo kwa kuwapiga seti 3-0. Vipusa Siunga wakawakung'uta Kanjela mabao 24-17 katika mchezo wa netboli, huku warembo wa Tingolo wakarindima Kanjela mabao 4-0 katika soka ya kinadada.
Tingolo akiongoza bao moja dhidi ya Marakanga na 0.
Akiongea na waandishi wa habari wakati wa fainali hizo, mwakilishi wa wodi ya Marachi Kaskazini Simon Asuka, ambaye ndiye mwandalizi wa kipute hicho, amesema kuwa lengo kuu ni kuleta vijana pamoja na kuwaepusha katika mienendo potovu.
Mpira huu ulianza mwezi uliopita na kwa hivyo leo ndio siku ya finals ya Marachi North. Leo tumelete scouters ambao wanataka kuona talanta hapa Marachi North. Ikiwezekana hata vijana ambao wamecheza hapa huenda wakapatikana kwa zile timu kubwa kubwa ambazo zinajulikana katika national. Kwa kuweka hizi michezo, at least tumeweka vijana pamoja, wako busy na hapo wanatoka hapo wakiwa wamechoka na wanaenda kulala. Tuna hiyo mipango kwamba hivi karibuni tunataka ikiwezekana tuunde timu ya county, na hizi ni mipango ambazo tumeanza, tutasukuma tuone kwamba kaunti ya Busia inakuwa na timu ambayo imesimamia kaunti, na tunapotoka hapa tunajua hapo ndio vile pale tunaelekea.
Aidha, Asuka amesema kuwa kila timu ambayo imeshiriki katika mchezo huo imetuzwa.
Football kulikuwa na timu 17, legball kulikuwa na timu 9, volleyball kukawa na timu 6 na netball kukawa na timu 6 pia. Kila timu ambayo imehusika katika huu mchuano, kila timu itapewa uniform mpya na kuna zingine tutawapatia zawadi kidogo angalau za pesa, alafu na mipira. Lakini timu namba 1 tutawapatia pesa kidogo hapo ili ziweze kujimudu nazo.
Hatua hiyo imepongezwa na mwenyekiti wa baraza la vijana nchini eneo bunge la Butula Vincent Ochieng, ambaye amesema kwa kupitia kwa michuano hizo ambazo ziling'oa nanga mwezi uliopita, visa vya uhalifu vimepungua kwa kuwa vijana wengi wanashiriki katika michezo hizo.
Mimi nataka kushukuru viongozi wale ambao wanajitokeza na kuanza kutafuta hizi talanta kupitia kwa huu mchezo. Kuna wale wageni walioalikwa hapa na kuna wachezaji ambao walifaulu kuchukuliwa kwenda kucheza league kule Kakamega na kwingineko. Kwa hivyo hiyo siku peke yake at least vijana wetu watatu walichukuliwa. Michezo imesaidia vijana sana. Ukiangalia upande wa kama saizi tumekuwa na hili janga la corona ambayo ilifanya wanafunzi wote wamekaa nyumbani, na wakati wa mchezo huu, na pia unapoona vijana wanapokaa hapa, kuna wale ambao wanajificha msituni wakitumia madawa ya kulevya na nini na nini. Mambo hayo yote tukiwa na mchezo kama hii, hakuna mtu anaweza kuja hapa hadharani kuanza kutumia hayo madawa.
Wakati huo huo, Mwakilishi wa wodi ya Bwire na ubunge la Funyula Beatrice Kanoti na mwenzake wa Nambale mjini Majuma Toloi wamefurahia mchezo wa vijana hao, huku wakielezea nia ya kualika katika wodi zao kwa michezo za kirafiki.
Kwa hivyo niko hapa kuwapatia moral support na kuwatakia kila laheri. Na leo hii nimejileta kwa sababu next time nataka kuleta watu wa kwangu Bwire, tukuwe na friendly match. Mmekubali? Sawa sawa.
Nikiripotia meza ya michezo kutoka eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, niite mwanaspoti machachari Robert Malala.
Na mtazamaji, kufikia hapo na tamatisha Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 hii leo.